Ya, inakuwaje mtu wangu, kama kawa ni RT mtu mzima, au sio? Na siku ya leo mtu wangu niko na Pedro Blakes ndani ya nyumba mtu wangu. Tegea tukuchapa story mbili tatu, au sio? Inakuwaje bro?
Fresh sana.
Ya, vipi life man?
Si mbaya, tung'ang'ana tu hivyo hivyo.
Pedro Blakes mwenyewe,
Yeah, Pedro Blakes, dancehall artist, baddest kid on the planet Earth.
au sio?
Yeah.
All the way from Jamaica.
No, it's not like that. Si hivyo yani, ni ile tu accent, sema tu mziki tu ndo hivyo, lazima tuwe hivyo yani.
Yeah.
Tume grow up tukisikiza hiyo, saa lazima tuwe na hivyo yani. Yeah.
Kwa hivyo hebu tuelezee kwanza your asili yako, yani your originality.
Wow.
Unatokea wapi bro? Kwa sababu watu wengi wanashindwa, huyu jamaa ni Mjamaika ama ni Mkenya?
Oh, mi ni Mkenya, mi ni Mkenya, okay, mi ni Mkenya, honestly, mi ni Mkenya, lakini I'm from Kisumu, mi natoka Kisumu, asili yangu mi ni Kisumu, yeah.
Oh, Jadom.
Yeah, kitu kama hiyo, mi ni Jaluo, I'm a proud Luo by the yeah.
Oh, Jaluo. Yeah, na iwe Ujaluo ndio sababu ya kuwa unafanya ngoma zako kwa kimombo sana.
Tuseme Ujaluo, unajua Ujaluo na Kiswahili ni kama they not, yani, yeah, kitu kama hiyo, yani, yeah, vipatani.
Mafuta na maji havipatani, au sio?
So when you see a Luo trying to do Kiswahili, respect that person. Unaona, heshimu sana huyo mtu.
Au sio?
So dancehall tuseme hiyo Kiswahili hiyo nimezaliwa mimi nikawa nasikiza dancehall.
Au sio?
Unaona? So hivyo tu ndo nimekuwa hivyo tu, nimejua naimba dancehall.
Kwa hivyo in short, Pedro Blakes is a Luo from Kisumu, au sio?
Pedro Blakes is a Luo from Kisumu. Yeah.
Na ukiangalia ngoma zako nyingi ziko na ladha ya Kijamaika sana. Sijui hii accent uliitoa wapi?
Mimi nime grow up nikimsikiza Redsan. Nime grow up sana nikisikiza Wyre, nime grow more so Redsan, ama nime grow up pia nikisikiza sema Vybz Kartel. So huwa nikikaa najaribu nikifanya mziki nasikia tu ile accent lazima iko kwa tu kwa damu, yani na flow. So lazima najipata tu naimba hivyo tu yani it's a passion. Yeah.
Na kwa nini ukaamua kuja na style ya dancehall?
Hasa mi nikiwa Nairobi kuna genres, so many genres of music, unaona?
Jenas, yeah.
Kila mtu yaimba style yake. Hasa mi nikifika hapa Malindi naona hakuna mtu yoimba this kind of music.
Ah,
Kila mtu ako kama niseme kama ng'ombe wote wamewekwa kwa zizi moja.
wako kwa zizi moja, au sio?
So mi nataka niwe unique. Hakuna mtu in the coastal region huwezi pata mtu imba dancehall amesimama na dancehall, nobody.
Ya, ni kweli.
Yeah.
Watu ni kapuka, hii mziki mwingine benga, zuku na kadhalika.
Yeah. Hizi zingine, yeah, hakuna mwingine. So
Kwa hivyo uliamua kuja unique, au sio?
yeah. In life you have to be unique. Yeah.
Ya, na I'm very sure haujalala siku moja ukaamka tayari ukasema acha niwe msanii. Kuna vitu fulani zenye zilitokea ndio maana ukaamua kuwa msanii. Si ni kweli?
Yeah.
Ni vitu gani hiyo? Ni kitu gani kilikuinspire kuwa msanii?
Mimi nikisema nikikua, mimi nilikuwa dadangu alikuwa kuna seme pale ambapo watu walikuwa wananunua CD hizi za ngoma. So ukikaa pale unasikia ngoma, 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 hizi ngoma za kitambo kina Chameleone, Redsan.
Za kitambo.
So unapata kila siku unaenda pale, natoka shule nakimbia pale. Then I just listen to all those stuff. Then I said no, I can also create my own stuff. Then nikaanza kutengeza ngoma.
Ngoma zako sasa.
Ngoma nilitengeza nikiwa primary, nikaja ndio ikawa ngoma yangu ya kwanza. Nilifanya Kaka Empire.
Kaka Empire, ngoma yako ya kwanza ilikuwa lini hiyo?
Yeah. Yeah. Ilikuwa 2019 ngoma yangu ya kwanza Nairobi.
2019. Na unaikumbuka lyrics mpaka sasa?
Yeah.
Hebu tudokezee kidogo kwa kifupi.
We gonna prove them we know how to dance. We gonna show them we know how to rap. We gonna show them we know how to dance. Now dance, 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 dance. Shake it bam bam, shake it bam bam. Stay on the dance floor, on the dance floor. Prove them, dance for them, sing for them. That's kitu kama hiyo.
Au sio?
Yeah.
Kali. Sasa project yako ya kwanza ulifanyia kwa King Kaka Empire.
Yeah, nilifanya kwa King Kaka, Kaka Empire Studios, produced by Jack on the Beat. You know that person, your producer.
Aha.
By that time alikuwa mkali, ukisikia Jack Jack on the beat, and then nasikia tu already nakuwa hit na beat.
Jack. Na sasa vile ilikuwa ni experience yako ya kwanza kabisa kuingia kwa studio na ukaenda kwa label kubwa kama hiyo, ilikuwaje experience yako?
Yeah, ilikuwa awesome. Na pia nasema tu yani Wasanii tunapitia changamoto nyingi. Unaona, ukienda studio kama ile, so kila kitu itakuwa fresh tu yani. So hiyo ni kama funzo kwangu, as a lesson to me that si hata ukienda studio kubwa haimaanishi kwamba tayari umekuwa ume make it.
Kwako?
No.
Kwa hivyo ilikuwa experience nzuri kwako
Yeah, ilinifunza kwamba nahitaji kukuwa patience. Yeah, I need to be patient ndo nifike pale ambapo mimi nataka kufika.
kweli.
Yeah.
Na baada ya kutoka Kaka Empire kufanya project yako ya kwanza, project zingine ambazo zilifuata ni gani?
Nilifika Malindi, then I decided to quit music. Nikasema music is not gonna pay me. Let me focus on something else. Then nikafanya ngoma inaitwa Dig It In featuring Madi Techno. Baadaye shout out to Madi Techno. Nilikuwa nimeacha mziki, then akanifuata. So that music recently I re-uploaded it on my YouTube channel.
So hiyo ndio alirevive kipaji chako,
Yeah, akasema, "Bro, niandikie ngoma niende studio." Nikasema, "No, wacha nikuandikie, then na mimi niandike part yangu."
pati yako.
Yeah.
So mkafanyia project ya kwanza Malindi kwa studio gani?
Pillarworks Music. Yeah.
Kila wako,
Pillarworks Music.
au sio? Na kuna hizi ngoma kadhaa ambazo ushawahi kufanya. Kuna kama hiyo ambayo umetaja umefanya na Madi Techno, kuna nyingine ulifanya na King D ile yeye, na kadhaa ambazo ulizitoa.
Yeah, Madi Techno.
So kufikia sasa hii kuna ngoma ngapi kwa jumla?
Kufikia sasa nina kama ngoma nane hivi.
Ngoma 8. Hiyo ni full album, bro.
Yeah, amazing. Yeah. It's a great journey.
Ushatoa album?
Bado sijafikia hapo.
Oh. Sasa wataka album ifike ngoma 30, bro.
Ah no, unajua sasa hii Malindi, wacha tukue honest. Music is not that paying well, unaona. Sema tu is not that paying totally. So if you invest your money on an album, my friend, you're losing.
Album, eh? Hakuna kitu utapata.
Utakuwa stressed up, then music is full of stress. So ukitoa album, no. Toa hiyo kidogo kidogo, then hivyo tu. Itafika wakati wake wa album.
Na kuna time niliona umepost kwa Facebook kuwa umeacha mziki. I hope ilikuwa tu last week.
Yeah.
Yeah, ni kiki ulikuwa unatafuta ama ni kweli umeacha mziki?
Mimi nilikuwa natamani sana kuacha mziki. Sababu nilikuwa na time yangu na mziki inakuwa job, alafu mziki, alafu inakuwa siwezi manage vitu viwili tofauti. Unajua kila mtu huwezi panda farasi wawili afu utarajie utaride mbele, no.
Kweli.
It's gonna be very difficult, unaona. So nikasema wacha niache. So some of my close friends, unajua it was after I uploaded my song on YouTube, then one of my close friends wakaamua ku report, then ikatolewa YouTube.
They reported the video kwa YouTube.
Yeah. So I got very angry, then nikasema wacha niache mziki. Then mtu akaja akaniambia basi take a break. At least uje na something utulize akili.
Kwani hii video ambayo iliripotiwa mpaka ikafutwa, kwani ilikuwa inazungumzia nini ama ilikuwa iko vipi?
Sema tu ilikuwa video, ngoma nyingine nilikuwa napanga kutoa EP. Then sasa hiyo ngoma ilikuwa inaitwa Ungrateful Souls. Ilikuwa tu ile nasema wale ambao mimi nimewahi washika mkono kuwaleta labda kwenye game ama nimewahi wasaidia namna hivi ama nyingine. Then wanaenda hapo wananigeuka, wanakuwa so ungrateful, wanasema vibaya, so unaona kitu kama hiyo. So nikaandika hivyo. So nadhani iliwafikia ndo wakaamua kuitoa.
Oh, kwa hivyo ni kama kalikuwa kabifu fulani.
Yeah.
Oh, lakini mziki bado uko kwa game.
For now tuseme niko kwa game, lakini niko kwa break. I'm on a break.
Uko kwa break, likizo kidogo.
Yeah. Yeah, likizo kidogo, nitulize akili kidogo.
Likizo yako itaisha lini?
Very soon, sababu kuna projects mingi, kuna collaborations kadhaa kuna msee tuko Nairobi ameniita, anapenda ile dancehall vibe.
Dancehall, eh?
So anataka ni mhype, yani nimfanyie kama tuseme mtu yoimba, then nimfanyie kama ule sheta sidong what me I do this, yani hiyo hype.
Eh? Hiyo hype hiyo.
So anapenda vile nafanya.
Au hype.
Hata King D aliniita honestly nifanye kitu kama hiyo, but nikaja nikampatia chorus nyingine nzuri, akafurahia, akasema tuimbe sasa, tuache hiyo kitu kama hiyo, unaona? Yeah.
Na vile wewe unaimba dancehall na umekuja Coast ukapata Coast watu hawaimbi dancehall.
Ngoma zako zinapokelewa vipi huku Coast?
Mitaani ngoma zangu zapokelewa. Mi naweza tembea mahali fulani, mtu anasema, "Ah, Pedro Blakes mkali, yule anaweza." Lakini ukienda kwa redioni utapata haichezwi, sababu pale kuna wale ambao wameshika wasanii fulani wanasema hao ni wasanii wangu.
Wasanii wangu, eh?
Sasa ukienda pale kwa radio station wanakata pale, wanasema chezesha hawa, usichezeshe hawa, lakini yeah, in real sense kuna wale wasanii ambao wana uwezo zaidi ya wale pale.
Eh? Hawa si wangu kweli.
Sasa redioni wanachezwa, lakini mitaani hawajulikani.
Na wewe ushawahi kuzipeleka ngoma zako kwa radio station hapa Coast?
Unaona? So mara moja, so mara pili, mara nyingi sana.
Na mapokezi ni vile vile unasema?
Yeah, wanasema hatuwezi chezesha ngoma za Kiswahili hapa, tunacheza, I mean, hatuwezi cheza ngoma za Kijamaika ama Kizungu hapa, tunachezesha Kiswahili tupu. Yeah.
By the way, unanikumbusha post ambayo uliachilia kidogo, kama nafikiri ilikuwa April, ya kusema kuwa radio station nyingine ukipeleka ngoma zako hazichezwi, wanasema wanataka ngoma za Kiswahili. Sijui ulikuwa unamaanisha nini ama ulikuwa unamaanisha nini kwa hiyo post?
Unajua kuna kitu iliniuma sana by then. Sometimes unajua mimi huwa napenda kusema tu kitu ukweli. So when someone decides to hate me, then let them go ahead and hate me.
Yeah.
Mi nafanya ngoma, sio? Nilicollaborate na wasanii fulani, tukafanya, ilikuwa flavor fulani, gengeton plus dancehall ama dancehall artist.
Dancehall.
So tukaleta flavor hiyo pamoja. Ah, nikapeleka, wakasema hatuwezi. Msichana fulani akaenda akafanya collab na Reckless kule I think. Akapeleka. Si ati namchukia, no. She's like my sister, unaona?
Dancehall bado.
No, yeye yuimba Kiswahili, Reckless imba gengeton.
Gengeton, yeah.
Unaona? Akapeleka na yachezwa mpaka yapewa interview. So unaona ni kama kuna ubaguzi fulani yani. Yeah, kitu kama hiyo. So inauma.
Sasa umeona sababu kubwa ni nini? Hiyo ubaguzi wote unasababishwa na nini?
Yaweza kuwa kuna vile wanaitisha fedha kidogo labda na hawajaniambia. Ama yaweza kuwa tu ni watu fulani wamekuwa favored. Huwezi jua, huwezi jua bro. Yeah. You can't tell.
Na tangu uje huku Coast ushawaitwa kwa radio station yote kufanya interview?
Wakiniona wananisalimia. Hata leo nilikuwa na one of them, wakiniona wananisalimia, nikiwa mbali wananisalimia, "Yo yo yo Pedro." But nikiwapelekea ngoma, yeah, inaishia hapo hivyo.
Lakini inaishia hapo. Wow.
Yeah.
Na sasa hizo ni challenge ambazo unapitia sasa huku Coast. Ume target kuzitackle vipi?
Sasa kitu ndo one of the reasons as to why I'm taking a break, 'cause nataka ni come na I want to come differently. I want to come back, yeah, with a new idea.
With a new idea.
Nataka kujaribu, it's like testing waters, unajaribu gani tamu gani, so nataka kukuja in different way tuone kama how will my fans react to this one, unaona? Yeah, kitu kama hiyo.
Wow. Ni vizuri na pengine nikuulize kidogo swali la uchokozi. Je, uko na mpenzi?
Hii nikisema itaniharibia mambo mengi sana.
Ama hayuko peke yake?
Kivipi? Hayuko?
Hutaki asikie ukimtaja kwa kamera?
Ah, si hivyo, si hivyo. Yuko. Na yuko. Yuko.
Yuko ya.
Yeah. Yuko lakini yuko mbali kidogo, anakaa Nairobi for now, yeah.
Ya, vizuri. Na sai tuko time ya corona, show hakuna because your last show kuiona ilikuwa wakati umeitwa na Njita, Young Njita, na sai sijaona kufanya show nyingine tena. Sijui kunaendelea nini ama umejipanga vipi?
Show ziko, nimeitwa kadhaa, lakini sasa bro, ukiitwa show unaambiwa unatafuta jina, then unajiuliza how is kutafuta jina, how is kutafuta jina going to help me? How is it going to pay my rent?
Yeah.
Unajua tunafanya mziki, siwezi kukudanganya, mimi nafanya mziki ile one day mziki unilipe.
Yeah.
Yeah.
Commercial music.
I'm doing it for money or call it anyway.
Kwa hivyo mahali mziki haukulipi wao ufanye.
Sitaki kufanya. Sasa kama ni show unaambiwa free, then inauma bro, inauma sana. Inauma. Yeah.
Yeah, but I'm very sure siku zijazo kuna target ambazo kuna plan zako ambazo umeweka ili upande ufanye kazi vile unataka.
Yeah, kuna plans nimeweka, lakini sasa tutasubiri tu muda mwafaka, yani the right time ikifika then yeah.
Yeah, na kwa dakika moja unaweza kuzungumziaje muziki wa Malindi?
Sasa mziki wa Malindi, mziki wa Malindi kwa sasa hauwezi kuwa sababu yani haukui, hauwezi kuwa sababu yani kuna huwezi pata watu, kila mtu anataka imbe the same kind of music, the same type of music, alafu unatarajia mziki ukue, alafu unatarajia tu kuwe competition na labda wase wa nje Nairobi maybe.
Haukui. Yeah.
So haiwezi kuwa sababu watu watachoka na the same style of music.
The same style, yeah.
Yeah. Huwezi mpa mtoto chakula kimoja alafu atarajia aridhike, no. Lazima umpe tofauti tofauti.
Kwa hivyo ukiona sasa hivi vile wanasema watu muziki wa Malindi ni kama style moja. Ni style gani wao wanaimba?
Ni style moja wanaimba wasanii wa Malindi wanajaribu kuimba zile Viswahili vya Tanzania. Kila mtu anataka imbe sababu wanaona zile zina trend.
Zinashika.
Na wale nao wanataka waimbe Kizungu ndo ngoma zao zipande.
Fani.
Sisi tunataka tuimbe Viswahili.
Kawaiga.
So unaona? So kwa hivyo ni kama unapata mtu ametumia kivocha fulani, ashatumia is used voucher, then atupe chini, wewe unataka uiokote.
Huyo koto itumie hiyo hiyo.
Ehe. No, haiwezi.
Mfano hatari.
Yeah, something like that.
Sasa ni kitu gani ambayo ifanywe Malindi ndio hakikishe muziki wa Malindi umesonga?
Radio station,
Through your experience,
yeah, through my experience, radio station nao watu ambao wanajiona wamechukua wasanii kadhaa kadhaa, yeah, kitu kama hiyo, wachukue kila mtu, kila msanii wamchukue, wamshike mkono.
Stakeholders wote.
So lazima awe anaimba Kizungu, anaimba rap, anaimba nini, wachukue kila mtu waeke pamoja, wafanye kitu kimoja. Alafu another thing is sponsors. Kama kuna mtu ambaye anaweza tokelezea sponsor msanii, then itakuwa fresh. Yeah.
Yeah. Na ungependa kumwambia nini fan wako?
Mfano wangu, yo, my people, Pedro Blakes is actually on a little break, so I'm kind of rebranding. Now very soon I'm gonna come up with a new stuff, and I hope you're gonna like it. Kama nataka tuimbe Viswahili, tutaimba Viswahili watu waone reaction zao. Nawaambie hakuna mtu atakuwa kama Pedro Blakes. Hakuna mtu anaweza imba dancehall kama Pedro Blakes. Kwa hivyo I am unique. Wasiwadanganye hivi nini? No. Pedro Blakes is always gonna be Pedro Blakes. I'm not gonna change. Dancehall for shine, dancehall forever. Yeah.
Au sio? Na tukimalizia, mtu akitaka ngoma zako anaweza akazipata wapi?
Ukitaka ngoma zangu unaenda YouTube, Pedro Blakes Music, utapata ngoma zangu. Yeah.
Ya, tufungie mchezo na acapella.
Okay. Body tight falling I might. The girl with the big body, big body. Dancing bikini, beat strolling, kiuno karoboti, na mwaga manoti, magika, magika, tingika, wala shata, sit body like a cola. Yeah man, yeah boy Pedro Blakes representing Free Girl dem.
Pedro Blakes, au sio?
Yeah.
All the way from Kisumu, now in Malindi, au sio? Na amesema kuwa ako unique, yani hakuna mtu anaweza fanana na yeye. Usikose kufuatilia kila wakati BMTV Kenya kwa habari zaidi, mtu wangu. Kuwa wa kwanza kusubscribe, au sio?